Kuna nyimbo za kuimbia watu, kuna nyimbo za kujiimbia mwenyewe, kuna nyimbo ya kumwimbia Mungu, kuna nyimbo ya kumwimbia shetani. Ila hawa wote wataitwa ni waimbaji wa nyimbo za nini?
Mwimbaji.
Kwanza kuna nyimbo ya kumwimbia mpenzi wako.
Ngoja. Hawa wote ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Nyimbo ya kujiimbia mwenyewe, kwa mfano, umekutana na magumu, umekutana na shida, basi pale kwa sababu una karama ya uimbaji unaanza, Mungu wewe, mimi umenipitisha, ndio waleke na masi. Pale anakuwa hajaimbiwa nani? Mungu, ila kajiimbia, kaimba yeye matatizo yake alionayo. Kuna nyimbo ya kuimbia watu kwamba unaangalia watu wanaishije leo, watu wanaendaje endaje leo, umeona watumishi wa Mungu wakoje. Kuna watu wameimbia watu, watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu leo wamekuwa waongo, wanadanganya watu. Umeona eh? Hapo ile imevikwa kofia kwamba inaitwa nyimbo ya nani? Ya Mungu. Lakini kumbe hakuimbiwa Mungu, aliimbiwa nani? Pale Mungu hajapokea uvumba. Kuna nyimbo za kumwimbia sasa Mungu. Zinaenda moja kwa moja, Mungu anapokea manukato na uvumba. Angalia hata kwenye Zaburi. Zaburi kuna aina ya nyimbo ya Zaburi ni nyimbo. Kuna vitabu vya Yeremia, kuna aina ni nyimbo mle walikuwa naimba, walikuwa wanaziimba nguvu za Mungu, wanaimba maajabu ya Mungu, walikuwa wanaimba hekima ya Mungu. Hivyo ndio jikite, imba hekima za Mungu, nguvu za Mungu, maajabu ya uzuri wa Mungu, pendo la kama sasa hivi hii ulioimba umeifunua pendo la nani? La Mungu. Kweli hata mimi nikikaa hivi nawaza, yaani na mimi unakuwa umeniingiza kwenye kutafakari.
Uliacha mamlaka ukaja kwa mimi.
Sasa mtumishi, Zaburi ni nyimbo nzima.
Umeona?
Zaburi nzima ni nyimbo, si ndio eh? But
Kwa ndio maana sasa Shuku class huu, hata kama onyesha nguvu za Mungu, kwamba unamwimbia Mungu, onyesha maajabu ya Mungu. Achana na watu, kiifuata dunia, nyimbo zako zinakuwa za kampuni. Utatulazimisha kusikiliza kwa nguvu kwa sababu tunakujua, lakini hii hapo umeona. Kwanza hii, kwanza moja, kuna namna ulivyoipangilia ina ladha. Kuna namna unavyoimba pale, alafu kuna namna unaweka
Alafu mimi hata sikupangilia.
Si umeniona vizuri?
Yaani jinsi ambazo mashairi yale yalivyokuwa yanakuja.
Lakini sasa yani ni nyimbo nyepesi, ni nyimbo ya kawaida ila ina ladha. Kwa hii hapa. Umeona? Ndio hilo tu, kaweka dinti ti, ila likawa na sauti kubwa. Yaani ni kubwa, hata kama ukiweka kwenye speaker kubwa hapo, ukiweka speaker kubwa, hilo litakuwa linasikika tu. Ti, ti.
Sawa, hiyo si kazi ya producer, hiyo haina shida.
Alafu linaweza likaimeza hata sauti yako. Hiyo namba moja. Kwa hiyo hii hapa nyimbo unaona ni nyepesi lakini ni nzuri na inaeleweka kwa watu wengi.
Yaani kwenye muziki, yaani ule muziki
Kwa hiyo sasa iko hivyo rafiki yangu. Kwa hiyo tunga nyimbo kali za kumwimbia Mungu. Yaani wewe jikita na nani? Yaani waza tu kumfurahisha Mungu. Ukimfurahisha Mungu, watu nyimbo zako watazipenda. Asikwambie mtu. Kwa sababu kuna mahali mtu anaweza kupitia magumu akawaza kweli Mungu kuwa Mungu. Anaweka ka nyimbo, nasikia jamaa anaimba, anavutiwa. Kweli sauti yako ni nzuri, ina punch, na ukipata kabisa DJ mzuri, ile vocal yako ikaingia, ikasikika vizuri sauti yako nzuri kabisa, inapenya vizuri.
Amin.
Kwa hiyo endelea kukaza buti. Ila tu kwa ushauri, yale manyimbo sijui ya wangu na cheki wimbi limekaaje, unapita humo humo na wewe. Hivyo ile wimbi likiisha tu, nyimbo yako imeisha.
Ni kweli kwa sababu unakuwa umeimba kulingana na hali.
Ya matukio.
Kwa hiyo hujaimba labda neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndo linalodumu, Biblia inasema.
Neno langu linadumu na linaishi.
Lakini ukiimba interest zako, mawazo ya watu, unavyoona jamii na nini,
Interest zako na matukio, mawazo ya watu unavyoona, ukageuza kuwa nyimbo.
mtumishi.
Alafu ukasema ni nyimbo ya Mungu, ukaipachika na kofia ya Mungu. Sawa, watu watasikiliza kwa sababu si unajua watu wao wanaishi kwenye nafsi, waishi rohoni. Sisi watu wa rohoni, nikisikiliza hii mbona naona silishi roho, nalisha nafsi. Kuna nyimbo unailisha nafsi, haulishi roho.
Na
Utalisha nafsi za watu.
Kwa mfano simuona kina Diamond, kina wale wanalisha nafsi za watu. Nafsi ya mtu inataka isikie mapenzi, inataka isikie na kupenda, inataka isikie nikilala na kuona. Hiyo pale unalisha nini? Chakula cha nafsi. Kuna nyimbo ambayo ni chakula cha roho. Yaani nasikia kwanza unanipa mafunuo. Umeona? Yaani kwanza kuna nyimbo nikisikiza mimi mwenyewe napata ufunuo. Yaani naweza kuwa nafanya shughuli yangu pale, lakini unaniingiza rohoni, unanipa
Yaani mtu asisikie sauti yangu tu mwimbaji. Yaani asikie mbona ni sauti ya Mungu.
sauti ya Mungu.
Mbona ni Mungu ananiambia hivi?
Mbona ni Mungu ananiambia jifunze kwa kina Mpiana. Na Mpiana pale hawaimbi dunia. Anakuambia oh Mungu, sio wanaimbaje? Wale majamaa.
Sawa sawa.
Bahati mbaya sasa mimi sio mwimbaji.
Kina Boaz Danke
Kina Boaz Danke, angalia tu wanavyoimba. Hajataja shida za mtu. Huyu mwenye shida yake, mwenye tatizo lake, hajamdiscuss mtu.
wala hajamdiskasi mtu.
Huyo mwenye tatizo anaanza kuwaza kweli, inabidi tu ainame mbele za Mungu.
Huyo huyo tu mwenyewe anajikuta.
Inabidi tu alie. Analia. Kwa nini? Ile nyimbo ina touch. Kwa sababu umeienda moja kwa moja ukaigusa roho, haujagusa nafsi. Sasa kuna nyimbo ukiimba unagusa nafsi za watu. Hasa zile nyimbo za nafsi ambazo sio za kiroho zenyewe unakuwa unagusa tu watu wachache wachache, lakini nyimbo za kiroho unaweza ukasema hivi, ngoja nipeleke nyimbo yangu pale wapi? ITV. Umeona kuna kipindi kile cha sijui hawavumi lakini wao, unapeleka nyimbo yako ya wavumi lakini wamo.
Hawavumi lakini wamo. Wamo.
Umeona, unakomaa mpaka unapata nafasi na inapigwa ile nyimbo. Basi baada ya kupigwa dunia wanasikia, kwa sababu ni nyimbo ambayo umeconnect roho za watu, unaona watu wanaipenda. Unaanza kusikia kwenye maredio mbalimbali wanaipiga. Sio kwamba umewapelekea watu wanaidownload, umeona? Lakini ile kwamba unapiga unakuta ni kweli. Unajua waimbaji wengi akitengeneza nyimbo kwa hii anaiona ni bonge la nyimbo inaenda kukimbiza. Unajikuta akimbizi inakuwa ni ya kwake yeye binafsi.
Okay.
Kwa hiyo lazima utengeneze kitu, yani wa connect watu, kwamba sasa ta connectije watu, mwimbie Mungu. Tafuta nyimbo zile ambazo Baba yeye unamwimbia Mungu, unamtaja Mungu humo, unamsema Mungu uzuri wake. Mungu amegawanyika sehemu zifuatazo. Kuna uzuri wake, kuna upendo wake, kuna nguvu zake, kuna maajabu yake, kuna kazi zake, kuna rehema zake.
Sawa sawa.
Sasa Mungu jinsi alivyompana vile, ukimuona kwa vile, kwa mwenye ufunuo, mimi nikimtafakari Mungu mimi nitapata tu ufunuo wa neno namna gani nitakavyohubiri. Ningekuwa mwimbaji ningepata namna gani nitakavyoimba. Sasa kama wewe unakuwa na uwezo wa kuimba, maana yake utaweza kutoa ule mfumo unaoleta kwenye uimbaji. Tukuta una touch watu.
Okay.
Shuku klasi imba matukio. Nyimbo zitakuwa za kwako peke yako.
Mtumishi wa Mungu, tunashukuru sana kwa ushauri.